Wamechukua pesa ya Watanzania, wamechukua pesa ya walipa kodi, wameona ina haki ya msingi kuwasafirisha watu wa Dar es Salaam Africans. Tuipongeze tu wizara chini ya Mheshimiwa Ndumbaro. Na jana mmemwona naibu waziri anaongea kwa kutagaya kabisa kwamba tunawasafirisha Dar es Salaam Africans. Maana yake waziri anawamaanisha Watanzania timu inayoshiriki Champions League ni moja. Hatuendi kinyonge. Tunakwenda vitani na tunakwenda kupambana. Tunachokiamini kama wanadamu wenye imani zetu kwamba chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Tunajua mechi haitakuwa rahisi, tunajua mechi itakuwa ngumu, tunajua watu namna ambao tunakwenda kucheza nao ugumu wao ukoje katika kiwanja chao cha nyumbani. Lakini ninachoamini ni wiki ngumu mno katika maisha ya wanasimba katika sasa. Ni wiki ambayo inaweza ikajenga vitu viwili ndani ya Simba. Aidha inaweza ikaenda kutengeneza umoja zaidi ndani ya Simba, au inaweza ikaenda kubomoa umoja ndani ya nini? Kutengeneza umoja maana yake Simba inapokwenda kupata matokeo mazuri. Inapokosa kupata matokeo mazuri, lazima kuna hali lazima kwenye klabu inafanyaje?
Itatokea.
Niwaambie wachezaji wa Simba wana dhamana kubwa kwenda kuibeba Simba Sports, hiyo hali isitokee.
Walifahamu hiyo. Umezungumzia waliopata fursa, lakini tumeona wapo ambao wameshatangulia Sauzi, kwa maana wameanza safari ya ndege ardhini kuitafuta nchi ya Afrika Kusini. Wanasimba hamna kiu wala shauku ya kuifuata Simba yenu kule nchini Misri kwa mafarao, kwa namna ya kuona hata kama mtakuwa na ni wachache, basi mnaanikiza wachezaji wapate nguvu, morali ya kutafuta yale matokeo ambayo yataitengeneza amani ndani ya Simba Sports na furaha ya mashabiki kama ambavyo wanahitaji na wanazungumza, bado matumaini yapo ya nusu fainali nyumbani kwa mafarao.
Naamini hakuna mwana Simba asiyetamani kwenda kuisupport timu yake pindi ambapo inafanyaje inapocheza. Tumekuwa mfano pekee, mfano wa kuigwa. Pale ambapo watu wanapata nafasi ya kuona wana uwezo wa kufika, huwa wanafika kwenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo kila mwana Simba hilo anatamani kuona namna ambavyo angekuwa na nafasi saizi Misri ingetawala nyekundu na nyeupe. Lakini Waswahili wanasema hali
Shwari.
si hali.
Hali si hali. Mifukoni sasa.
Sio umeona vizuri? Lakini tunatamani
Maana
wenzetu wamepata bahati kupitia wizara, wamepelekwa.
nyie mja
Waziri ameona ni busara, waziri ameona ni hekima kuichukua Dar es Salaam Africans mashabiki watu 40 kuwapeleka. Tuipongeze tu wizara, amefanya kazi kubwa na kazi nzuri kuwapeleka mashabiki wa Yanga South Africa. Wamefanya jambo jema. Wamechukua pesa ya Watanzania, wamechukua pesa ya walipa kodi, wameona ina haki ya msingi kuwasafirisha watu wa Dar es Salaam Africans. Tuipongeze tu wizara chini ya Mheshimiwa Ndumbaro. Na jana mmemwona naibu waziri anaongea kwa kutagaya kabisa kwamba tunawasafirisha Dar es Salaam Africans. Maana yake waziri anawamaanisha Watanzania timu inayoshiriki Champions League ni moja. Laiti kama waziri angekuwa anajua kuna timu mbili na hii pesa walipa kodi, maana yake angetoa ofa kwenye timu zote ngapi? Mbili. Lakini ameona msingi timu ambayo inayoshiriki Champions League ni timu moja. Kikubwa tuombe dua wenzetu waliosafiri na basi. Safari zaidi ya kilomita 500 kwa pesa walipa kodi ya Watanzania. Ndio? Tunaombea dua.
Kisugu, mnaona wana Simba, mashabiki wa Simba hamtendewi haki.
Nimesema tunaipongeza wizara. Imetambua timu inayocheza Champions League ni moja. Wameona timu ambayo inatakiwa kupewa support ni moja. Sisi kama wanasimba tunawapongeza hilo. Wizara wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, Mheshimiwa Ndumbaro na naibu waziri. Timu inayocheza moja Champions League, ndio? Imeenda South Africa na pesa za walipa kodi zimewasafirisha. Tunaipongeza wizara kwa kazi nzuri. Tusemeje waandishi zaidi ya hilo?
kupongeza.
Watoto mleavyo ndivyo wakuavyo. Na hii taarifa tunampa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walichofanya wizara, wamefanya kazi nzuri. Mama Samia, tunakwambia watendaji wako wamefanya kazi nzuri kuchukua pesa za walipa kodi kuwapeleka kina Mwalimu Yanga South Africa, kuwapeleka kina Godi Yanga South Africa. Ila watumishi wawaambie mheshimiwa kwamba timu inayoshiriki Champions League ni moja.
ndio ina haki na ina hadhi ya kupewa support kuliko timu nyingine yoyote.
Na la ziada
Endelea, endelea, endelea.
Mmepigwa na butwa kuipongeza wizara kwa kazi nzuri, kwa kazi wanayofanya. Waswahili wanasema wizara ya michezo wanaupiga nini mwingi.
mwingi
Lakini niwaambie tu wana Simba, hiki kipindi kinahitaji sana busara na hekima, na ni kipindi ambacho kinahitaji nini? Uvumilivu. Sisi Waislamu tunasema inna Allaha maswabirina, hakika mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Lakini Kisugu anakuambia Misri ni mbali sana mpaka ndege, lakini South Africa ni karibu, kwa gari unafika, na ndio maana wenzenu wamepata urahisi huo kwa sababu wanatumia njia ya ardhi.
Bato, kwa uwezo wako na uelewa wako, sikuamini ungeweza kuuliza swali la kitoto kama hili. Kuna hesabu ya kujumlisha, kuna hesabu ya kutoa, kuna mahesabu ya mamia, si ndio? Ndivyo sivyo?
ndio
Ukitaka 48 kwenye watu 7 unaweza kuipata usipate?
naipata.
48 kwenye watu 10 unaweza kuipata usipate? Vipi 48 unaipata kwa watu 48 alafu ushindwe 48 kuipata katika watu 15? Nimejibu au niendelee kutoa ufafanuzi?
Tupe ufafanuzi.
Maana yake kama hao wamekwenda 40 kwa kutumia milioni 48, si ndio? Itoe milioni 48 ukona hao wana haki ya kwenda watu 10, wapeleke 10 katika ile ile 48. Wapeleke 15 kwenye ile 48. Kwamba hawa bajeti yao kwa sababu 48 wanatakiwa kwenda 20, nyinyi kwa bajeti hii mnatakiwa kwenda watu 15. Si ndio wapo?
Unapunguza watu ila bajeti inabaki pale.
Tuipongeze wizara, imefanya kazi nzuri, wizara ya michezo chini ya Mheshimiwa Ndumbaro na nani? Kaka yetu Mwinjuma nani?
Hamisi.
Hongera sana, amefanya kazi nzuri.
Lolote sala kuambia, mna mechi tarehe 5 na leo ni tarehe 2, si mbali, saa 5 usiku Simba Sports ikitanguliwa na Young Africans. Wote mpo ugenini. Lipi la kuambia wanasimba? Ardhi ya ugenini haijawahi kuwa rahisi, na hususan unapoangukia kwa mafarao. Mmeangukia AFL, mmeshaangukia mara kibao pale kwenye ile ardhi, na bado wanasimba hawajapapatuka kwa national. Vipi jukumu mlilonalo ninyi kama mashabiki mlobaki huku kwenye suala la dua na wachezaji wanaokwenda kuvuja jasho na damu kwa kuwapa ninyi furaha? Nusu fainali ipo Mikoi Kisugu, au tuachane na hii tuendelee na maandalizi mengine huku ya Azam Football Cup pamoja na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ipo kwa asilimia kubwa ule mpira. Lakini tunakwenda kucheza mechi ngumu sana mara mbili ya ile ambayo tuliocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi bado ni wenyeji katika ardhi ya nini? Mafarao. Ukichukulia mara ya kwanza tuko katika ligi ya makundi, walitufunga 5, sio? Ukiondoa zile 5, washawahi kutufunga hata 2?
Moja
Washawahi?
nyumbani ya
Hamna eh? Nini mnajifunza? Maana yake tunaweza. Kikubwa niwaambie wana Simba, tuendelee kushikamana na kwenda kuomba dua. Hali si hali. Tusimame kwenye dua na sala, inawezekana. Na niwaambie, niwahakikishie wana Simba, sio muda wa kuvunjika moyo, ni muda ambao wa kupeana moyo ili kuhakikisha wachezaji wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kupambana. Na inshallah niwaambie, tunakwenda kupinua meza. Watoto wa mjini wanasema kama hawana meza, kama wanakalia mbusati, tutaondoka nayo washindwe kufuturu. Lakini mimi na hakika 100% Simba wanakwenda kufaulu Champions League. Tunakwenda kucheza nusu finali. Tumeshafanya haya. Unajua katika timu ambayo imeandika historia ya kuondoa mabingwa mara mbili Champions League ni sisi. Nazo hizo.
2003 Zamalek
Nyingine unajua?
Ndola Zambia.
Sisi tumewatoa TP Mazembe kwa makaratasi. Baada ya TP Mazembe kuona mechi ngumu, wanakwenda kumchukua mchezaji Busara Bukungu mtaani aje kuwasaidia. Unakumbuka kiongozi Rage wanaondolewa kwa makaratasi. Waandishi mnajua hiyo. Sisi tuna historia ya kuondoa mabingwa katika Afrika. Mnakumbuka?
Historia sasa mikoa inatakiwa iwanufaishe kwenye hili ambalo nalo.
Tunakwenda katika hili, tunabeba historia yetu, tunakwenda kuwajaza vichwani mwa wachezaji wetu, tunawaambia Simba tumewazoea kuondoa mabingwa katika Afrika. Tulimtoa Zamalek ya Misri hapa hapa nyumbani kwao, tulimtoa TP Mazembe kwa makaratasi, tunahitaji kumtoa tena kiwanjani Al Ahly Anakwenda kupambana Mohamed Hussein Tshabalala, hayo maneno, anakwenda kupambana maneno hayo Shomari Kapombe, anakwenda kupambana Muzamili Yasin, anakwenda kupambana Chamaroni. Inshallah niwaambie tunakwenda kufaulu. Na kama tulijaa katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 7 saa 8 na dakika 45 usiku, kwa maana saa 11 hiyo kasoro kasoro nakimbilia, tunajaa tena katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwenda kuwapokea Simba Sports, anakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tuseme inshallah.
Huyo ni Mikoi Kisugu, ndivyo anavyomaliza. Wanajeshi wake anawaamini vilivyo na anaamini kwamba nusu fainali inawezekana. Kama waliyafanya yale 2003 dhidi ya Zamalek, atashindwa vipi Mikoi Kisugu kupita sasa hivi kwa Al Ahly akiwa nyumbani kwake pale nchini Misri? Yote hao ni kusubiri na kuona. Tupo naye na tutapata wasaa na tutamtafuta atakapoangalia mpira, sisi tutakuwepo. Tumuulize Kisugu Mikoi, ni vipi furaha yako kama Simba Sports imefanikiwa kupita hatua ya nusu fainali, au ni ipi huzuni yake mara baada ya Simba? Tubakie hapo.